Pale hivyo Mali, sisemi mali ya ku zi Mali, kuna country inaitwa Mali. Kuna TikToker fulani alikuwa tu live, unaona live tu akifanya mambo yake nini nini. Kiasi kiasi majamaa wakamchukua brum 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 brum. Live hivyo wasee wakicheki. Wakampeleka mahali fulani na wakamfanyia ile kitu, wakammurder jo. Huyu TikToker alikuwa anaitwa Mariam Cisse. Ako na followers wengi, ako na 100K followers plus. Ni alikuwa msee anajulikana hiyo country vibaya sana, unaona? So what's the matter? Mbona walimchukua, mbona walimfanyia hivyo? The worst part kwanza ni ati walimurder mbele ya bro yake bana. Imagine bro yake anaona. Mi siwezi imagine. Mi ningedo kitu. Tungeenda wote. So, huyu TikToker alikuwaga na post, alikuwaga na support government. Unaona? Si like literally ati alikuwa ana shoot videos akisema I support government. Alikuwa ana record videos saa zingine kama amedunga nini makombato za jeshi za gava. Unaona? Na alikuwa tu mse positive na hiyo gava. Kumbe Mali kuna place inaitwa Tonka. Hiyo place Tonka ni the Mali government na group ya majambaz Al-Qaeda wanapiganianga hiyo place. For example, hapa hivi Kenya tuipe place kama gani? Acha tuipe tu ile place karibu na Somalia, ama tuipe ile place ya Migingo Island. Kumbuka venye tulikuwa tunapigania na Uganda, hiyo design. So kumbe ni say hiyo group ndio ilikuja ikawai huyu dem na ikamfanyia hivyo, just to demean na to create fear to anybody trying to nini the government. So shockingly, the president of Mali ni youth man, kijana fulani hivi, si mzee. Mali is one of the countries zenye ziko kaa Burkina Faso, mtu yangu. So the president of Mali anadai kwamba our terrorists wanakuwa financed na country moja kubwa. Which country? Guess. The country is France, jo. Unaona? Since Mali ilinyima France access to vitu, unajua hizo lately hizo countries huko hivyo ziliamua kukuza France. Hata kunanga kuongea French huko. In fact, in those countries wanataka kumake Kiswahili the national language. Unaona? So juu hizo madispute fulani fulani nini nini ni politics ndio imeua huyo mgala mse Mariam Cisse. So kwa content creator yoyote, TikToker nini nini, jua vitu zenye una post, kuna msee anakuangalia tu. Na anaweza kuwa mtu mzuri ama anaweza kuwa mtu mbaya. Anaweza kuja kuletea flowers ama kuje na kibunde. Nakumbuka ule mtoto alisema nitakutolea bunde, nitakutolea bunde. So hiyo design. Adios.